Zanzibar. Amesema serikali itaendelea kushirikiana na viongozi hao bega kwa bega kutoa msaada pale ambapo utahitajika kwa lengo la kusaidia jamii.
Ni shukrani kwenu kwa kutoa huduma za jamii katika maeneo mbalimbali kama ilivyosemwa kwenye risala. Eneo la afya, eneo la elimu, maji na kuhudumia jamii kwa ujumla. Kuna mayatima ndani ya jamii zetu, kuna wajane, kuna walemavu. Wote hawa mnawakusanya na mnafanya juhudi mbalimbali katika kuwasaidia. Kwa niaba ya serikali, mimi niseme tunakushukuruni sana na tunakupongezeni sana. Hii ni kazi ya kumridhisha Mwenyezi Mungu, lakini vile vile ni kazi ambayo mnaisaidia serikali. Kwa hivyo tunashukuru na tunakuombeni muendelee na kazi hii kubwa na muikuze, muipanue zaidi ili muweze kutusaidia wananchi, lakini na serikali yenu kwa ujumla. Ahadi yangu kwenu ni kwamba sisi kama serikali tutakuwa tayari mara zote kutoa msaada pale ambapo utahitajika msaada wa serikali.
Na ni Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi. Na moja kwa moja sasa tuelekee pale maeneo ya Lugono ambapo Hajati Raya yeye amekuwa akifanya kazi ya kulea watoto yatima na wale wenye mazingira magumu, na hapa tunazungumza naye moja kwa moja namna gani mchango wa viongozi hasa wa dini una wapa nguvu ya kuendelea kuifanya kazi hiyo ya kulea watoto yatima. Na Hajati Raya, bila shaka unakupata vizuri kutoka hapo Lugono katika makazi yako hayo ambayo unalea watoto yatima.
Naam.
Na tuliangazia hili viongozi wa dini hasa kwa ujumla wao pamoja na wale wa kiserikali, unahisi wana mchango kiasi gani katika kuhakikisha kwamba wanawapa support, wanawapa nguvu hasa ya kuendelea kuifanya kazi hii ya kulea watoto yatima na wenye mazingira magumu?
Naam, mimi kwa upande wangu napenda kusema tu na kuipongeza serikali na watu wa serikali pia wote kwa ujumla wao, haijalishi ni rais, haijalishi ni mwanajeshi, haijalishi ni binadamu yeyote, kwa sababu yatima kama yatima hajapigwa nembo ni wa mtu mmoja. Yatima kama yatima, kila mwanadamu ana wajibu wa kumlea yatima, kwa sababu yatima ameachwa, na sisi iko siku tutaondoka, tutaacha watoto wetu na hatujui watalelewa katika mazingira gani. Na haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kumwelezea sana yatima. Mimi nina uzoefu wa kulea mayatima na niko nao na kaa nao kama sehemu ya familia yangu. Kwa hivyo na kila binadamu anatakiwa aguswe, akae naye mtoto yatima kama sehemu ya familia yake, na tuweze kusapotiana. Hata ukiwa mbali, ukisema na mtoto namtumia sabuni, namtumia chumvi, tayari Mungu anakuona umelea yatima. Kwa hivyo lazima tuwe na imani ya kuweza kuwalea watoto yatima, na Mwenyezi Mungu atuwezeshe, na serikali na nyie pia, ili walione waweze kulisimamia, na tuombeane dua Mwenyezi Mungu atuweze kusimamia katika hili. Naam.
Na pengine kuna nguvu yoyote ambayo unahitaji sasa kutoka serikalini na kwa watu mbalimbali katika kusaidia hili, na umekuwa ukifanya kazi hii kwa muda mrefu hivi sasa?
Naam, kwa kweli tunahitaji nguvu nyingi sana. Kama mimi huku niko porini, tembo wanasumbua, watoto wangu wanakwenda shule kilomita 2 na kurudi kilomita 2. Kwa hiyo shuleni kule imekuwa ni changamoto tu, unakutana na tembo, hiyo pia ni changamoto. Barabara tuko ni changamoto. Maji katika kituo changu pia mimi ni changamoto. Umeona? Alafu isitoshe na shule wanasoma watoto wangu haina walimu, pia ni changamoto. Serikali waitazame hili. Nimekwenda hata jana kutembelea katika shule yao, ina maana walimu hakuna, ni walimu ni wachache tu, karibu kama 4 au 5. Sasa inakuwa watoto wakidhi mahitaji katika elimu yao. Kwa hivyo serikali watutazame katika hili, watutengenezee sisi miundombinu ya elimu, barabara na maji tupate, ikiwezekana na umeme pia tupate, kwa sababu mimi niko hapa na watoto na niko katikati ya pori. Nafikiri hamjafika, baadhi ya watu hawajafika, nipo Lugono katikati ya pori, na pia hiyo ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo serikali kama serikali, sisi tumejitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na wao ndio wenye nchi, basi na wenyewe watazame katika hili, watuletee miundombinu, tupate umeme, tupate maji, tupate barabara, na shule pia iboreshwe, na pia kituo chetu hakina usafiri, watoto wanakwenda kilomita 2 shuleni na kurudi kilomita 2, kwa hiyo 4 hizo wanakutana nazo kwa siku.
Na katika kazi hii pengine ya kulea watoto yatima, bila shaka ni kazi ambayo watu wote inawapasa kama ambavyo umeweza kuchukua jukumu hilo.
Naam.
Unaiambia nini jamii katika kushirikiana kwa pamoja kuhakikisha hili linatendeka vizuri? Watoto yatima ni sehemu ya jamii pia.
Naam, kwanza jamii inakwenda kuiasa iwe na hofu ya Mwenyezi Mungu na wawe na huruma, kwa sababu bila kuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu na kuwa na huruma huwezi kufanya hii kazi. Lazima uwe na hofu na uwe na huruma, kwa sababu najua unachokifanya chochote Mwenyezi Mungu atakuona na Mwenyezi Mungu atakuuliza. Na watu wengi wanaolea mayatima, wengi wao wanalea kwa ajili ya maslahi ya nafsi zao. Hasa hili wanatakiwa wasilifanye hili, wanatakiwa wasimame katika nafsi yao kumhofu Mwenyezi Mungu na kuwa na huruma. Na watu pia, na saa za wananchi na ndugu wengine wanapofiwa, wanatakiwa wasimame kulea watoto ndugu zao, sio wanawachukua watoto wanapeleka vituoni. Imani zimetoweka, wanatakiwa wawe na imani na wawe na hofu ya Mungu. Hata wao iko siku wataondoka katika ulimwengu, watakutana na Mwenyezi Mungu huko na watoto wao watawaacha. Kwa hivyo mimi nasaha zangu kwa watu wote wawe na huruma na wawe na hofu ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna maisha baada ya kufa. Dunia tuko nayo na kesho hatuko nayo. Na hata hawa walioondokewa tayari walikuwa na wazazi wao, baba yao na mama yao, na leo wamewaacha, leo wanaendelea katika mazingira kama haya. Kwa hivyo mimi na wewe na mwingine yeyote ana wajibu wa kulea yatima. Hata kama hujamchukua nyumbani kwako, ukija ukamsaidia hapa kumsomesha kuanzia la kwanza mpaka atakapofikia na yeye, basi itakuwa umefanya mchango mkubwa sana katika kumlea yatima na yeye akafikia ndoto zake.
Na pengine yule ambaye anataka kupata sasa kwa mawasiliano kutokea hapo ulipo Lugono, pengine tungeweza kupata.
Mimi kwa mawasiliano ya namba za simu ni 0712 6671 08, 0712 6671 08. Njoeni ndugu zangu, tuwasiliane, tulee watoto wetu ambao tumeachiwa na ndugu zetu waliotangulia.
Unaweza ukarudia tena hiyo nambari kwa mara ya mwisho?
0712 6671 08.
Asante, tukushukuru kwa kuungana nasi katika habari mchana huu. Hajati Raya kutoka maeneo ya Lugono.
Asanteni sana. Mungu awafanyeni wepesi kila jambo, na nyinyi pia na viongozi wetu wa nchi, Mungu awalinde na awahifadhi, na nchi yetu pia kwa ujumla, wanajeshi, mapolisi, madaktari, walimu, wote Mungu awalinde na atulinde sote kwa pamoja.
Asante sana, nasi tukutakia kila la heri katika kazi hiyo kubwa ambayo unaifanya ya kulea watoto yatima na wenye mazingira magumu.
Asanteni sana.
Naam, msikilizaji.